Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, takusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Muhammad Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limbei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zoezi la uchukuaji maoni ya rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kwa awamu ya pili lahitimishwa. Kampuni ya MultiChoice Tanzania DStv yatangaza rasmi kuanza kwa promotion ya Panda Tukupandishe. Na katika habari za kimataifa, Biden na Netanyahu wajadili usitishaji mapigano Gaza.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa waziri wa nchi mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo. Amesema zoezi la uchukuaji maoni ya rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kwa awamu ya pili limehitimishwa, huku serikali ikiahidi kuyafanyia kazi maoni yote yaliyowasilishwa kwa kuzingatia misingi mikuu ya dira ambayo ni utawala bora, amani na utulivu ili kujenga taifa imara lenye uchumi jumuishi. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na kamati ya viongozi wa dini mbalimbali ikiwa ni kundi la mwisho kati ya makundi yaliyoshiriki zoezi la uchukuaji maoni ya uhakiki wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, Profesa Mkumbo amesema katika maoni yaliyopokelewa na serikali itahakikisha inazingatia katika dira inayokuja ambayo itatolewa baadaye ikiwa imelenga kujenga uchumi imara.
Tunaamini by end of this year tutakuwa tumepiga hatua zaidi. Hivyo hivyo katika afya, katika mambo ya umeme, katika mambo ya maji tumeweza kupiga hatua kubwa. Lakini pia tutaka uchumi wetu ukue angalau asilimia 8 mpaka 10, na uchumi wetu umekua kwa wastani wa asilimia 6.7 katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Lakini kwenda mbele tungetaka kuona uchumi ambao unakuwa uwe jumuishi zaidi, uweze kupunguza umaskini na kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba dira yetu kuu kabisa, ile njozi kuu inasema tujenge taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Hayo ndio mambo makubwa manne.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Charles Kitima amesema viongozi wa dini wameridhika na rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, huku akitaka msukumo mkubwa kuwekwa katika sekta binafsi, kilimo pamoja na kujenga uchumi utakaokuwa na pato imara kwa kila mwananchi.
Kwa ujumla katika mabaraza yote matatu, uchumi umeangaliwa umletee Mtanzania uchumi shirikishi, inclusive economy. Hiyo ndio hamu ya viongozi wetu wa dini, kusiwe na tabaka la wenye nacho na tabaka la wasicho nacho kwa sababu wamenyimwa fursa. Ni wazi wanakiri kwamba tuko kwenye soko huria kidunia na lazima Tanzania iwe na ushindani mkubwa. Mmoja amesema tuko ambitious, lakini usipolenga mbali hutakaa ukue.
Nao baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki katika mkutano huo, ikiwemo kutoka Baraza la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA kupitia kwa naibu katibu mkuu wake Sheikh Mohamed Khamis pamoja na mwakilishi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Asgende Steven, wamesema Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 inapaswa kuimarisha diplomasia kama kichocheo kikubwa katika kujenga maendeleo na uchumi imara.
Kabla ya kutoa maoni kuhusu dira 2050, tunatoa wito kwamba tume ifanye tathmini na kuzingatia maoni yetu kuhusu changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa dira ya 2025 na kuona namna ya kukabiliana nazo katika dira inayoandaliwa ya mwaka 2050. Miongoni mwa changamoto hizo ni kutokufungamana moja kwa moja kwa sera mbalimbali ikiwemo sera za vyama vya siasa na dira ya taifa ya mwaka 2025. Matokeo yake ni kukosekana kwa vipaumbele vya kudumu vya taifa katika shughuli za vyama vya siasa. Aidha, tume izingatie vihatarishi vilivyoikumba na vinaendelea kuikumba dira ya 2025 na kuona namna ya kuvidhibiti wakati wa utekelezaji wa dira ya 2050.
Lakini eneo jingine ambayo tumelitazama ni yale malengo. Tunao malengo 6 kwenye dira yetu, na malengo mawili, lengo namba 2 na lengo namba 4 limekuwa mahususi sana kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni jambo zuri kabisa. Lakini kwa mfano lengo namba 4 ambalo linazungumzia juu ya kujenga uwezo wa watu, Halafu tu likawasaiti mahususi kabisa vijana na wanawake, tunaliweka wapi kundi la wanaume na kundi la watoto na makundi mengine? Kwa tukafikiri pengine lile lengo, hasa lengo namba 4 katika yale malengo yetu, ingekuwa inclusive sana, kwamba tunapozungumzia kujengea uwezo wa wananchi au kujenga uwezo wa wananchi, tujenge uwezo wa wananchi wote, inclusive.
Mpaka sasa katika awamu ya pili ya utoaji maoni kwa ajili ya rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, jumla ya taasisi 11 zimefanikiwa kutoa maoni yao kutoka Disemba 18 mwaka jana hadi sasa, ambapo zoezi lilianza kwa kundi la vyama vya siasa kisha kufuata kwa makundi mengine.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma imeakhirisha kesi ya washitakiwa wa mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye aliyekuwa na umri wa miaka 6, ambapo upande wa mashitaka umedai kuwa bado upelelezi unaendelea na kwamba kesi hiyo itakuwa Januari 27 mwaka huu. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anatueleza zaidi.
Ikumbukwe kuwa kesi hiyo namba 35951 inayowahusisha washtakiwa wawili ambao ni Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27 na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 imesomwa kwa mara ya pili na wakili wa serikali Patricia Mkina, ambaye amesema washtakiwa hao walitenda kosa hilo mnamo Disemba 25 mwaka huu katika eneo la Ilazo jijini Dodoma. Kwa upande wake, hakimu mkazi daraja la kwanza Chazi Eligi amesema kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 27 mwaka huu, huku akiweka wazi upelelezi wa kesi hiyo unaendelea na kuamuru washtakiwa wote wawili warudishwe mahabusu kwa sababu kesi yao haina dhamana. Grayson Kanyenye ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa kwenye matembezi usiku wa kuamkia Disemba 25.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imebainisha kuwa imeweka mikakati madhubuti ya kutatua changamoto zilizokuwepo ndani ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ili kuboresha maisha ya Watanzania, huku ikieleza mamlaka hiyo kuhakikisha vitambulisho 31,000 vya wananchi vilivyokuwa na kasoro hasa ya kufutika kuvichapisha upya bila gharama yoyote kutoka kwa mwananchi. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasoma studio na Mrisho Mapeo.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na waziri wa wizara hiyo Innocent Bashungwa wakati akizungumza katika kikao kazi na wahariri wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini, ambapo amesema kuwa kati ya vitambulisho 1,200,000 vilivyokuwa ofisini kwake huku wananchi wakivisubiria, tayari 400,000 vimepelekwa kwa walengwa.
Inaendelea usiku na mchana kuhakikisha hivi vitambulisho 1,200,000 vinafikia Watanzania ambao wamekuwa wakivisubiri, kwa sababu kitambulisho cha NIDA sasa hivi ndio kila kitu. Lakini sambamba na hilo, nimetoa maelekezo vitambulisho 31,000 ambavyo wananchi walivipokea vikawa vinafutika. Nimetoa maelekezo NIDA haraka iwezekanavyo vitambulisho hivyo vikusanywe kutoka kwa wananchi. Changamoto zilizopelekea vitambulisho kuwa vinafutika tumeshazifanyia kazi. Sasa wananchi hao 31,000 vitambulisho vipya vitazalishwa na waweze kupatiwa free of charge. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu, jambo hili nalo liende kwa uharaka kama vitambulisho 1,200,000 ambavyo vilikuwa tumevikalia lakini huku vinasubiriwa, sasa vinasambazwa usiku na mchana. Hivyo hivyo wale wananchi 31,000 ambao wana vitambulisho vimefutika vije haraka vizalishwe vipya free of charge, bila kuchajiwa, wananchi hawa 31,000 waweze kuvipata vitambulisho hivyo.
Aidha, wizara hiyo imepanga kuendeleza kampeni mbalimbali ikiwemo ya usalimishaji silaha kwa hiari, kuelimisha jamii kuhusu usalama barabarani, tahadhari dhidi ya moto, pia kuhamasisha mapokezi ya wafungwa walioachiwa huru kwa msamaha wa Rais. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya wizara na vyombo vya habari kwa maendeleo ya taifa.
Lakini ushirikiano kwa kweli umeanza vizuri, na ushirikiano sisi tunaamini kabisa kwamba askari polisi mmoja anaweza kuzuia uhalifu mmoja unaotokea kwa wakati mmoja. Lakini gazeti, redio, televisheni, mitandao inaweza ikazuia uhalifu hata 1000 kwa wakati mmoja, kwa sababu ikitokea ikaelezwa kwamba sehemu fulani kama ulikuwa unaiba mafuta bandarini, sasa ukikutwa unaiba unakiona cha mtema kuni, wale wezi wote wa mafuta wanapeana taarifa kwamba huko kimenuka.
Serikali imebainisha kuwa matumizi ya baruti nchini yameongezeka kutoka wastani wa tani 3,000 kwa mwaka katika miaka 1990 hadi kufikia wastani wa tani 26,516.07 kwa mwaka wa 2024. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa jijini Dodoma na kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo wakati akifungua kikao cha kuwajengea uwezo wakaguzi wa migodi na baruti. Mhandisi Lwamo amesema kuwa kutokana na ongezeko la shughuli za uchimbaji wa madini nchini, utafiti wa mafuta na gesi asilia na ujenzi wa miundombinu mbalimbali, kuongezeka kwa matumizi hayo pia kumepelekea kupanuka kwa biashara ya baruti hapa nchini, huku akieleza changamoto zilizopo.
Ndugu wakaguzi, mpaka tunavyozungumza hivi sasa tuna jumla ya bohari 231, store 493, masanduku ya kuhifadhia baruti zaidi ya 279 yaliyosajiliwa kwa ajili ya kutunza baruti migodini na maeneo ya biashara ya baruti. Hata hivyo, ongezeko la uhitaji wa matumizi ya baruti hapa nchini kumepelekea uwepo wa changamoto kadhaa katika usimamizi wake, na ndio lengo la kukutana hapa. Kumekuwa na matukio mbalimbali ya ajali yanayotokana na kutozingatiwa na sheria ya baruti ya mwaka 1963 pamoja na kanuni zake.
Aidha, Mhandisi Lwamo amewataka wasimamizi wa maeneo mbalimbali kuhakikisha wanatumia weledi kulinda madhara yatokanayo na baruti.
Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia kuna ajali imesababishwa na baruti. Kama wewe inspector katika eneo lako, kitu cha kwanza unatakiwa uone aibu unaposikia kwamba kuna mtu kalipukiwa na baruti katika eneo lako ambalo unalisimamia. Hii itatrigger wewe kutumia uzoefu wako pamoja na weledi wako, kwa sababu wote hapa ni wasomi ambao mmesoma vizuri ukaguzi wa migodi, I mean uchimbaji, mmesoma vizuri mambo ya baruti. Kwa hiyo ninaamini weledi wenu utakuwa ni chachu kuhakikisha kwamba madhara yatokanayo na baruti, madhara yatokanayo na utoroshaji wa baruti mnayadhibiti ipasavyo.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi wa ukaguzi migodi na mazingira Hamisi Kamando amesema kumekuwapo na matukio mbalimbali ya ajali yanayotokana na kutozingatiwa kwa sheria ya baruti ya mwaka 1963, kanuni za baruti za mwaka 1964 na taratibu zingine katika usimamizi wa baruti. Naye mwanasheria Damian Kaseko amewataka wakaguzi wa migodi na baruti kusimamia sheria, kanuni na sera wanapotekeleza majukumu yao ili kuepusha migogoro na kuwa na mipaka katika utekelezaji wa shughuli hizo.
Kufuatia kupatiwa mbinu bora za kilimo cha kitaalamu cha zao la pamba kutoka kwa maafisa ugani wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT, wakulima wa zao la pamba wilayani Kishapu mkoani Shinyanga na wilayani Meatu mkoani Simiyu wanatarajia kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kutoka kilo 200 kwa kila hekari moja hadi kati ya kilo 700 hadi 1000. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Simiyu.
Wakizungumza na TVE Habari, baadhi ya wakulima wa zao la pamba kutoka wilaya ya Kishapu na Meatu wameipongeza serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwa kuja na mpango wa wataalamu wa kujenga kesho iliyo bora BBT ambayo imewawezesha kuanza kupata faida.
Jinsi tulivyoelekezwa na wataalamu, tumeanza kupata manufaa zaidi. Mwanzo tulikuwa tunapata hekari moja kilo 200, 150, lakini baada ya ujio wa BBT sasa tunapata kuanzia 700 kwenda 1000. Niseme maendeleo sasa, baada ya kuwasikiliza wataalamu wetu, tumeanza kupata faida sisi wakulima.
Mwaka huu nimevuna kila hekari kilo 700. Kwa hiyo na imani walivyotushauri wataalamu wetu tulizingatia na tutapata mavuno ya kutosha. Na imani msimu huu vile vile nategemea nimepanda vizuri kwa kutumia nafasi, na imani tena kilimo changu kitakuwa ni bora zaidi kuliko mwaka uliopita.
Edgar Mjengwa ni meneja wa kampuni ya Beer Child Old Mill, amesema kampuni yake imepeleka jumla ya maafisa ugani 108 wa BBT kwenye wilaya zinazozalisha pamba kwa wingi za Igunga na Kishapu, ikiwa ni pamoja na Meatu.
Mwelekeo huu ambao umekwenda kutoa elimu nzuri kwa wakulima wetu kupanda kwa kutumia kanuni 10 za kilimo bora cha pamba, ambacho tunaamini mwaka huu watakwenda kufanya vizuri sana na tutakwenda kufikia malengo ya kupata Wastani wa ekari moja kutoa kilo 1000 au zaidi.
Mkaguzi wa pamba wilaya ya Meatu Lenatus Filbeti amewataka wakulima kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa kilimo ili kufikia malengo ya uzalishaji wa pamba waliowekewa na serikali.
Nichukue nafasi hii kuwahimiza wakulima kuendelea kushikamana na wataalamu hawa wa ugani kwa maana ya mabwana shamba wa BBT pamoja na maafisa na wakulima wawezeshaji, ili kutokana na kile wanachokifundisha na kukisimamia mkulima aweze kupata uzalishaji wa pamba kutoka kilo 200 mpaka 250 zilizozoeleka na kufikia kilo 800 mpaka 1000.
Ripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake ya UWT mkoa wa Njombe kimesema ili kuhakikisha watumishi wa jumuiya hiyo wanafanya kazi kwa ufanisi, wameanza ujenzi wa nyumba za watumishi wa jumuiya hiyo katika wilaya zote za mkoa wa Njombe, ambapo viongozi wa jumuiya wametakiwa kusimamia ujenzi huo na kuhakikisha unakamilika kwa wakati. Taarifa zaidi na Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Kufuatia uwepo wa zoezi hilo la ujenzi wa nyumba za watumishi wa jumuiya ya wanawake UWT mkoa wa Njombe na hata katika wilaya zake, mbunge viti maalum mkoa wa Njombe Neema Mgaya amesema kuwa amekuwa na kampeni maalum ya kuchangia ujenzi wa nyumba hizo, ambapo amechangia mifuko ya saruji, tofali, mchanga pamoja na kokoto katika ujenzi wa nyumba za jumuiya hiyo.
Hivyo basi nikaona na mimi niweze kuleta saruji mifuko 40 ambayo itaenda kusaidia kupiga plasta ndani ya nyumba hiyo ya mtumishi wetu wa mkoa wa Njombe. Na zaidi basi tutaendelea kujitoa na kuweza kusapoti ili katibu wetu aweze kuhamia kwenye nyumba hiyo. Tuachane na adha ya kulipa kodi kama UWT mkoa kwa ajili ya katibu wetu wa mkoa huu wa Njombe. Kusapoti nyumba za watumishi ndani ya mkoa wa Njombe kwa maana ya wilaya zote 4 na mkoa. Na Makete tulishakwenda, nilisha support.
Akipokea michango hiyo kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe Ana Mwalongo, ambaye ni mjumbe wa baraza kupitia CCM mkoa wa Njombe, amesema kuwa anaamini baada ya kupokea michango ya saruji, mchanga, kokoto na kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba za watumishi wa jumuiya hiyo, siku sio nyingi watumishi hawatakuwa wakipanga mtaani na hivyo itapunguza adha ya kulipa kodi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe, ambaye ametambua mahitaji yetu ya UWT. Mheshimiwa Neema Mgaya ametuletea hii simenti mifuko 40 ambayo tuna uhakika inaweza ikatosha kupiga plasta ndani. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa niaba ya UWT mkoa wa Njombe. Tunakushukuru sana Neema. Tunajua kwamba simenti hii itaenda kukamilisha kupiga plasta nyumba ya mtumishi ili aweze kuhamia.
Si kazi ndogo. Namuona mbunge amechangia nyumba ya jumuiya, namuona Mheshimiwa Neema kachangia nyumba ya jumuiya. Isiwe shida tena kuona Ludewa nyumba haiendi mbele. Tunaomba nyumba ifanye nini? Ianze haraka.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Njombe, akiwemo mwenyekiti wa UWT wilaya ya Wanging'ombe Tumaini Ngilangwa, wamesema.
Kiukweli ametushika mkono kwa kutuchangia vitu vifuatavyo. Ametuchangia tofali 500, kokoto, mchanga kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi na saruji mifuko 20. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba shughuli ambayo ilikuwa ngumu kwenye moyo wangu, shughuli iliyokuwa ngumu kwenye ubongo wangu, kwa kweli leo na matarajio makubwa kwamba nyumba ya mtumishi itakwenda kujengwa.
Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC kimepongeza uongozi wa hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo mkoani Mara kwa ufanisi na ubora wa huduma za afya kwa wananchi. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Haya yanajiri wakati wa ziara iliyofanywa mkoani hapa na washiriki wa kozi na mafunzo kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, na hapa mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Wilbert Ibuge anazungumza.
Wakati serikali inawekeza kuwezesha, kulinda na kuimarisha afya za wananchi wake, lakini pia ni sehemu ya mchango muhimu sana wa kuchangia kwenye utalii wa tiba, medical tourism. Na hivi nitumie fursa hii kupongeza uongozi wa mkoa, uongozi wa hospitali yenyewe, Inayoongozwa na Dr. Degula, lakini pia uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kukuza hili eneo la usalama wa afya.
Wao sana sana interest yao ni kutembelea kuangalia sekta ya afya inavyoweza kuathiri usalama wa nchi. Kwa walihitaji kujua tunavyotekeleza majukumu yetu na kujua zaidi sekta ya afya inavyoendeshwa nchini. Tumeweza kujadiliana nao na wametupa changamoto ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora na ambazo ni salama kwa wananchi wetu.
Akipokea ugeni huu wa washiriki wa kozi ndefu kutoka kundi la 13 wa chuo hicho, mkuu wa mkoa wa Mara anatoa pongezi kwao kwa kuamua kufika katika mkoa huu kujifunza na kujionea fursa zilizopo.
Niwakaribishe sana katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni salama. Wanamara tunapenda sana wageni. Tuhakikishe tunatumia fursa hii kuutangaza vyema mkoa wetu ili basi kule watakapoenda wakawe ni mabalozi wa mkoa wetu wa Mara.
Washiriki wa kozi ndefu wa kundi la 13 kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania NDC wapo mkoani Mara kwa ajili ya ziara ya siku 5 ya mafunzo kwa vitendo kuhusu masuala ya kiusalama.
Jukumu letu la msingi ni kuangalia ulinzi na usalama kwa mapana yake. Kwa mkoa wa Mara, kitu ambacho tunataraji kukitazama katika ziara yetu ni maendeleo ya kiuchumi, kama ambavyo moto wa ziara yetu ya kimafunzo inasema. Tutatazama nyanja zote za uzalishaji, ikiwemo viwanda kama vipo, vinafanyeje kazi, nini changamoto zinakumbana navyo. Tutaangalia kilimo ambacho ndio tunaamini uti wa mgongo wa Wanamara pamoja na uvuvi.
Wakati shule zikiwa zimefunguliwa, wanafunzi wa chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam kupitia kampeni ya Nirudishe Shule wametembelea kituo cha watoto yatima cha Amani Orphanage Center kilichopo Zinga wilayani Bagamoyo na kutoa misaada ikiwemo vifaa vya shule, lengo likiwa ni kuwawezesha watoto hao kuendelea na masomo. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Akizungumza wilayani Bagamoyo mkoani Pwani baada ya kukabidhi misaada hiyo, mlezi wa wanafunzi kutoka Kurugenzi ya Huduma ya Wanafunzi ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, Peter Godson, amesema kampeni hiyo imelenga kutoa hamasa kwa wadau na vyuo vingine kusaidia watoto wenye uhitaji kusoma, pia kutoa elimu ya kupinga ukatili.
Kwa maana tunatoa hamasa kwa vyuo vingine, kwa taasisi nyingine mbalimbali ambazo huenda kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa na uwezo hata kushauri, kusaidia chochote kwa jamii kama hizi ambazo zinaishi kwa ukiwa na ziweze kupata faraja kuweza kufikia malengo yao kama ilivyokuwa desturi yetu sisi kwa Mwalimu Nyerere. Sasa hivi wamekuja Club Agenda, lakini nadhani mwezi huu wa pili watakuja sasa ile kubwa ambayo inakuwa inahusisha management na inahusisha wanafunzi wote ambao kama nikisema management maana yake ni uongozi wote wa chuo ukiwa muongozo wa chini ya mkuu wa chuo na wasaidizi wake wote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kampeni ya Nirudishe Shule Herman Jonas na katibu wa kampeni hiyo kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Shufaa Mohamed wametaka wadau mbalimbali kuunga mkono mpango wa kuwasaidia watoto wenye uhitaji waweze kutimiza malengo yao.
Hawa watoto wana mahitaji mengi sana na wana changamoto nyingi sana wanazopitia. Hivyo basi changamoto zao ikiwemo miundombinu, vyoo vya kisasa ni shida, pamoja na hostels za kulalia. Hivyo basi kupitia kampeni yetu ya Nirudishe Shule campaign tumeweza kuguswa kwa namna moja au namna nyingine, basi kuwasapoti watoto wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha watimize ndoto zao za msingi, kwa mfano elimu, afya bora kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Naye mkurugenzi wa kituo cha Amani Orphanage Center kilichopo Zinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, Margaret Mwegalawa ameshukuru kupata msaada huo na ametumia nafasi hiyo kueleza changamoto mbalimbali zilizopo ikiwemo ukosefu wa matundu ya vyoo vya kisasa, ambapo ameomba wadau kuwasaidia.
Na changamoto kubwa ambayo inatukabili kwa sasa hivi ndani ya hii miaka 15 ambayo nadhani ni kampeni yetu ambayo inatakiwa ianze mwezi Januari ni ukarabati wa majengo. Tuna mabweni yetu yamechoka sana, tena yamechoka kweli kweli. Mimi kama mama ukiingia mabwenini hali hairidhishi, utakuta kuta zimechakaa, dari zimechoka. Sasa hivi kuna joto mabwenini, lakini unakuta watoto wanalala hakuna feni na simenti zimechoka. Kwa hiyo hilo ni changamoto namba moja ambayo tunahitaji wadau kuweza kutusaidia hasa kutokana na uchakavu wa majengo ndani ya hii miaka 15. Lakini tuna mesi yetu kubwa. Leo wageni wetu wamekuja wameweza kukaa nje, lakini tumeshindwa kuingiza mesini kwa sababu mesi imechoka, imechakaa kuanzia dari juu, simenti, haina viti, haina meza. Kwa hizo ndio changamoto ambazo mimi ninaziona kwa karibu.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka TVE na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kampuni ya MultiChoice Tanzania DStv yatangaza rasmi kuanza kwa promotion ya Panda Tukupandishe.